Ni ngoma ambayo inafanya vizuri na ilishika chati karibia nchi 7. Mafanikio unayonaje?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, especially kwa upande wangu mimi nashukuru sana Mwenyezi Mungu. Najua kutengeneza hit song sio kitu kidogo. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hilo. Mafanikio ndo ngoma ndo kwanza ina wiki. Mafanikio ya mashabiki tumeiona. Kwanza kuipokea ngoma ni mafanikio makubwa sana kwa sababu inaonyesha ishara nzuri sana ya mbeleni. Yeah.
Kwa nini BILLNASS? Ngoma ya kwanza ya Bugana ilikuwa ya BILLNASS akakushirikisha wewe. Dumi ya kwako umemshirikisha BILLNASS.
Umeona sasa umeshasema mwenye ya kwanza ilikuwa yeye kanishirikisha mimi na tukaona sio mbaya mimi nimshirikishe yeye.
Ya, nilifanya interview na BILLNASS wiki chache zilizopita, akaniambia mna project zinakuja kati yenu. Je, hii ni kutengeneza group kati yako na BILLNASS ama ni project tu kwa muda?
Anavyomaanisha project, I don't think so ni swala tu la nyimbo. Tuna vitu vingi vya tofauti tofauti. Project tofauti tofauti, sio tu za kutengeneza mziki, vitu vingi mashabiki zetu wakae tayari. Yeah.
Okay, umetajwa kwenye tuzo za African Entertainment Awards kama Best Female East Africa na uko na watu wengi, moja wapo ni Tanasha Donna ambaye mnatarajia kuachia kazi. Vipi kutajwa kwenye tuzo, umepokeaje na umejiandaeje?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hiyo nafasi. Nimejiandaa vizuri. Naamini mashabiki zangu wanapiga kura vya kutosha na naamini pia watu ambao wametuweka sisi kwenye tuzo, Tanzania tutarudisha nyumbani. Iwe mimi, kuna Rosa, kuna Maua, wako watu wengi au Tanzania kwenye hizo tuzo. Kwa hiyo wherever itakavyokuwa, lakini tuzo irudi nyumbani.
Before kuachia Dumi uliposti Afrotherapy. Nikajua maybe labda ni ngoma, lakini ukaachana na hiyo ukaja na kitu kingine. Ni nini hii hasa?
No, sijaachana nayo. Afrotherapy imebeba vitu vyote pamoja na hii Dumi ndani. Yeah.
Ni album ama ni EP?
Tutakuja kuona.
Okay. NANDY Festival kwa 2020 hatujaona imefanyika, lakini miaka mingine umekuwa ukiifanya. Tutegemee maybe mwaka huu ushapita umeisha kwa mwakani, lakini pamekuwa na malalamiko baadhi ya watu kudai kwa pesa unayolipa ni ndogo.
Eti pesa ni ndogo. 2021 inshallah, kutakuwa kuna NANDY Festival. Imeshaplaniwa mapema sana. Watu ambao tutakuwa tunashirikiana nao. Unajua hivi vitu havikurupuki. NANDY Festival mara kwanza nilifanya mimi mwenyewe from beginning, kuanzia wasanii na kila kitu, lakini nashukuru Mungu, unajua ufanye kitu kionekane and then watu waingize mkono wao. Inakuwepo tena mapema sana NANDY Festival itakuwepo. Yeah. Kuhusu malipo.
Yeah, okay.
Tuachane na
Tuachane lala. Okay, mara nyingi katika NANDY Festival unajumuisha wasanii wanaofanya muziki kwa wakike, lakini umekuwa ukitembelea mikoa si mingi. Kwa mwakani tutegemee mikoa mingapi itafika?
Tunakuwa mara kwanza tulifanya 4 sijui. This time tutafanya 6. Tutafanya 6 kwanza. Inategemea lakini na mzuka na vile itakavyokuwa. Tuliweka maximum 8 lakini tunaona ni ndefu sana kwa sababu nina tour za outside of the country na vitu vingi sana mwakani, projects za mimi na mpenzi wangu mwakani kama nilivyokuambia. Kwa hiyo tunafupisha kidogo mradi ile lengo litimie, lakini maximum tutaenda mikoa 6.
Mwaka huu hapa mwezi wa 4 tarehe 19 uliweka headline ya kuveshwa pete na BILLNASS, lakini katika shughuli zako za kimuziki pete ikavuliwa na shabiki, sasa hivi hauvai pete. Maybe kuna kitu gani maybe watu wasije wakaona mbona kama limekufa, maana siku hizi tunaangalia vidole. Kitu ambacho kufidia wanaita baada ile pete kuondoka.
Sasa hiyo ni swala la mpenzi wangu kuliongelea, lakini tusha discuss, ameelewa kwamba ni accident ilitokea and atajua jinsi atakavyo fix. As long as we are together we are happy, na alishadhihirisha kwenye moyo wake kuniengage, kunipa heshima hiyo. So hivyo vitu ni vidogo, yeah.
Nani kamdesign BILLNASS? Maana nilikuwa sijamwangalia vizuri, kumbe chini ana ndala. Nilikuwa sija notice. Ndio nimeangalia, nilijua ni raba, lakini nimeangalia vizuri ni ndala. Nani kahusika?
Bwana mimi niko zangu saluni kanijia kama unavyomuona. Na sina budi nimekuja naye hivyo hivyo.
Okay, Bwana William, imekuwaje ndala na umemix na socks? Mtu akitazama haraka anajua ni kama raba, lakini mpaka aangalie vizuri na umepangilia nguo hamna aliye notice.
Ni kuendana na theme tu ya ushamba, so nikaona kwa sababu malapa ni shughuli yake maalum na sehemu za kuendea na nini, so na malapa ukivaa na socks na yani ukichanganya hiyo combination ndio kuendana tu na theme ya ushamba.
Okay, NANDY kasema kwamba umeridhia kwenye moyo wako baada ya kukwambia pete imepotea, lakini mbadala toka mwezi wa 4, wa 5, wa 6, wa 7, sasa hivi tunaingia wa 11. Tunahesabugi waga miezi 6 tu hapo alafu ndoa.
Of course, na ndio ilipaswa kuwa hivyo, lakini changamoto mbili tatu ambazo kuna changamoto ambazo nilikutana nazo ambazo kimsingi ni unapotaka kufanya jambo lolote kubwa au zuri la kimaisha, lazima uzingatie vitu vingi. Kwa hiyo hatua kubwa naamini nimeshaifanya. Kwa hiyo kuelekea hatua nyingine ni mimi, hata nyie pia dua zenu zinahitajika kwa sababu si jambo rahisi, umeelewa? Na ukizingatia mwaka huu kulikuwa na vitu vingi, corona, ikaja swala la uchaguzi na vitu vingi vingi. Na mimi pia nahitaji jambo langu la kihistoria kwa sababu harusi ni mara moja, ndoa ni mara moja, umeelewa, kwa sisi wa Kristo, kwa hiyo kwa kuna vitu vingi vilikuwa haviko hivyo, kwa hiyo ndo tunapambana navyo hivyo. Yeah.
Comment yako kwenye ngoma mpya Ushamba, kwa sababu umetoka kuisikiliza sasa hivi.
Nimesikiliza saa hizi, lakini unajua mtu unavyokuwa, yani uko kwenye vibe ya party na nini nini, ni uongo nitakapotoa comment yoyote kuhusiana na ngoma. Nahitaji kuisikiliza, lakini ngoma ambayo ina vibe, nimeona mwitikio ulikuwa ni mzuri, kwa hiyo kutokea hapo then nitakapopata time ya kusikiliza zaidi zaidi naweza kutoa comment yangu, lakini kwa saa hizi ni ngoma poa kutokana na namna ambavyo nimeona respond na nini. Yeah.
Thanks for your time.
Nashukuru pia.
Okay, huyo ni BILLNASS pamoja na NANDY walikuwa hapa katika usiku wa ushamba kutokea Konde Gang Music Worldwide, na tumepiga story na NANDY kuhusiana na vitu vingi sana. Moja ni kuhusiana na pete yake ambayo aliveshwa lakini sasa hivi hana, eh? Lakini BILLNASS anasema walipanga vitu vingi ikiwemo kufunga ndoa, lakini kutokana na corona na masuala ya campaign, so mambo hayajakaa sawa. So mimi na wewe tuendelee kufuatilia kupitia Instagram, Facebook pamoja na Twitter kama Rick Media TZ, lakini tuendelee kusubscribe YouTube channel yetu ya Rick Media. Mimi naitwa LATY, behind the camera ni Director Mo aka The Baddest.
Ngoja, ngoja kwanza. Mtoto ndo anakuja kwanza, anakuja kwenye stage. The African Princess Shamela Shamlake. Everybody say NANDY. Sema NANDY. Ah, tuseme uongo bwana, shemeji yetu Belinda anajua kutunza vizuri. Umeona mtoto anavyonenepeana jamani? Ndio, shemeji yetu anajua kumtunza, ndio maana ananenepa. Mateso sugu zinafanya mwanamke anakuwa mwembamba. Hamna binadamu mwembamba duniani jamani, si ndio? Are you guys ready for the banger, the best collaboration 2027? Drop that shit, man.